Mungu anatufanikisha sisi kwa kuzingatia tabia zetu. Tabia zetu ndio ufunguo wa mafanikio yetu. Tabia zetu ndio ufunguo wa maisha yetu. Tabia ni msingi wa kila mafanikio. Kushindwa kwako au mafanikio yako kwenye maisha yanategemea tabia yako, your character. Haijalishi vipawa au nafasi ulizo nazo, tabia yako ndiyo itakayoamua iwapo utaendelea mbele au utakwama kwenye maisha. Inawezekana umepata fursa, inawezekana una biashara unafanya, yamkini wewe ni mchungaji. Tabia yako ndiyo inayoamua mafanikio au kushindwa kwenye maisha. Hatufanikiwi kwa sababu tuna vipawa vikubwa. Hatufanikiwi kwa sababu tuna neema kubwa. Neema inaweza ikakufungulia mlango, lakini tabia ndiyo itakayohakikisha mlango unabaki kuwa umefunguka. Vipawa vinaweza vikakutengenezea njia, lakini tabia ndiyo itakayodumisha hiyo njia kwenye maisha yako. Baada ya muujiza unatakiwa kujenga tabia. Kwa nini? Kipawa kitakuletea muujiza, lakini tabia ndiyo itakayotunza muujiza. Tabia ni sauti isiyoonekana, ni sauti inayozungumza zaidi kuliko sauti yako ya kinywa. Ina uwezo wa kukuzungumzia kwa nguvu zaidi kuliko maneno yako. Na ndio maana mtu anaweza kupata nafasi nzuri, lakini tabia ikamzuia. Jifunze kuwa na tabia njema. Kwa nini? Tabia ina kinywa. Tabia ina uwezo wa kuzungumza. Tabia ina uwezo wa kukufuata. Ninakuombea leo Mungu akupatie tabia, akuwezeshe kuwa na tabia itakayokupeleka mbele kwenye maisha yako katika jina kuu la Yesu.